Ilbisil imeharibiwa na maji na kulemaza juhudi za wengi kusafiri. Aidha, mimea imesombwa na maji na kutatiza wengi. Haya yanajiri baada ya mvua kubwa kushuhudia maeneo hayo. Abigail Shira na ripoti hii kwa ukamilifu.
Ghadhabu ya mvua kaunti ya Kajiado baada ya mvua kuporomosha kipande cha barabara katika eneo la Ilbisil. Barabara inayounganisha vijiji vya Lorngosua, Entorosei na soko ya Ilbisil. Mvua hii imepelekea pia madaraja kuporomoka na usafiri kusitishwa.
Sasa leo tumepata mvua mingi ambaye ilinyesha siku ya leo kama saa 7 ya usiku. Sasa tukaona tena hii barabara inakuanga ya national government, tumeona imekatika. Kwa vile leo kuna mchezo pale Lorngosua, tumeona watoto waendi juu ya hiyo mchezo, ya hiyo katika imekatika. Na hata nimeona walimu wengi wale wanalala busy, wamelala pande ile, hawajapata nafasi ya kwenda kuangalia watoto wao, na hata na biashara mingi zimeharibika.
Hali hii imepelekea wanafunzi wa shule ya msingi ya Lorngosua kukatiza masomo yao na safari ya kuelekea mashindano ya kuigiza.
Tunaenda michezo, tumekatiziwa, hatuendi. Wale wa kukuja upande ile, hata kesho tutapeleka watoto wapi? Subzonal, hakuna barabara.
Hii ndiyo hali pia magharibi mwa Kajiado ambapo wakazi wahofia maisha yao na boma zao kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa unaoendelea kunyesha.
Kama ingewezekana serikali ya kuja tuwasaidie tutengenezee barabara, kwa sababu hii barabara imekatika, wananchi ndio walikuwa wanajitoa kujitengeneza. Kwa hivyo ni mzuri tuweze serikali yetu kuja tusaidie.
Ni ombi tu la wakazi wa kaunti hii kuwa serikali itaingilia kati na kuwapa usaidizi wa kukumbana na changamoto hii. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.